Nauliza mko wapi? Dagno pasi hapa, cheza heda hii hapa, lakini wanakaa vizuri Coastal Union. Nanyosha hilo, wanajibu salamu ya Eid al-Adha Mubarak. Pamba wanasema minal faidina, wana level scoreboard. Nilisema ni mchezo wa heka heka na spidi. Wametafuta walichokitaka Pamba, wamekipata. Alikuwa ameondoka, ameondoa Pasco Kitenge Kadiamba, akatuliziana Coastal ili waweze kuondoa. Ghafla bin Vu Abubakar Ibrahim anashangaa mpira uko nyavuni, asiamini kilichotokea. Waliachiana hapa, akaachia mguu wake James Ambrose. Pamba Football Club dhidi ya Coastal Union. Hii ni penalty ambayo aliifuata taifa Abubakar Ibrahim kwa juhudi kubwa, ilinywesha Edward, aliicheza ikagonga mwamba.
Pia Zuberi Katwila ambaye ni kocha wa Ihefu iliyoshuka daraja akitoa maelekezo mbele Mecky Maxime, Tobias Kifaru Ligalambwike yuko hapo, Athumani Kasongo sio bodi ya ligi pia yupo hapo. Wanaweka kambani bao la kwanza Mtibwa Sugar. Ibrahim Hamada Hilika, Ibrahim Hamada Hilika. Hey, sukari anakwenda kuwatanguliza Mtibwa Sugar. Ulipigwa mpira mrefu akasetiwa mpira ule. Ibrahim Hamada ni mzuri sana katika mipira kumalizia mipira ya mwisho. Ile shuti yake inakwenda moja kwa moja na kumwacha mlinda mlango Ami Saif akiwa hana la kufanya. Bao la kwanza kwa Mtibwa Sugar, akawaambia ndio mimi hapa. Ibrahim Hilika Hamada Saif anakataliwa vizuri mpira ule, Karegea Wazaga, lakini nafasi na kwa Mtibwa Sugar. Oh, anaweka kambani bao la pili. Bao la pili kwa Mtibwa Sugar. Dakika 12 tu wanaandika bao la pili. Wanaenda kucheza ile ile sukari. He. Bao la pili ni makosa ya walinzi, lakini pia build up ilikuwa nzuri sana. Build up ilikuwa nzuri sana Mtibwa Sugar, pamoja na kucheza mlinda mlango Hamisi Saif, hiyo hapo alidive, lakini wapi mpira uliporejea tena ukamkuta Awazi Juma Salum akauweka kambani. Wanapocheza wanakataliwa, wanaondoka sasa. Transit Camp shekwa pembeni, Prosper Pius. Pius kainyanyua nafasi tena kwa bao la kwanza. Bao la kwanza kwa upande wa Transit Camp.
Bao la kiufundi sana Prosper Mushi, cross yake ilikuwa nzuri kweli kweli. Prosper Mushi, ile cross yake nahodha hiyo hapo alikwenda kuweka ndani ile na akaenda kuwekwa kambani. Wazanga Karegea, Wazanga Karegea.
Hapa anajazwa huku, kaa vizuri. Mwamuzi anafunika, ni mkwaju wa penalty. Anasema Saif Bihaki Yona, umecheza ndivyo sivyo, wakati Hassan Jafari Kibailo la kidogo ukiendelea upande wa Pamba. Alituma mkono Saif Bihaki Yona juu na anahukumiwa kwa kutanua mwili. Tuone mambo yatakuwaje. Tuone mambo yatakuwaje. 3, 2, 1. Emmanuel Haule! Tole hoi! Tole hoi Coastal Union. Safari hii hakuwa na cha kufanya kuinusuru Coastal Union. Alicheza kwa mkono Saifu Biaki akasababisha dhahama hii. Emmanuel Haule, penalty ya upole, penalty ya upendo. Akawarudishia upendo Tanga. Makopa kopa akawaambia hii tunafunga. Juma Mgunda anawaambia tulia tulia. Abdul Suleiman. Mwamuzi anasema ni foul, tengeni mpira hapo uelekee Pamba. Pasco Kitenge Kadiamba anaipambanisha kwenye box. Tilusubia amekwenda kutinga na kuweka kamba. Mwamuzi anasema pelekeni kati, sisi ndio wagosi wa kaya. Anawaambia mnasema nini? Raizina Fidhi amekwenda kuwauliza, amechanganyikiwa Ulimboka Mwakingwe. Tumia akili, ilijazwa huko akaipanchi Tilusubia akaitema kwa Raizina Fidhi, top scorer wa Coastal Union kule ligi kuu. Hii ni super sub kwa lugha nyepesi, anakuja kulevel scoreboard katika wakati ambao anahitaji goli kivyovyote vile Coastal.
Athman Chanaongo, Haruna akaweka pembeni kwa Salum Kanon, anaweka cross maridhawa, Makwaya Damas anakwenda kutoa nje. Kihimbwa Salum na kwa kichwa Ibrahim Hamada Ilika! Ibrahim Hamada Ilika! Ah! Nilisema amekuwa msumbufu sana Ibrahim Hamada Ilika kwenye ngome ya Transit Camp. Anaandika bao la tatu kwa Mtibwa Sugar. Kichwa cha mbizi kile amepiga kona ambaye imepigwa na Salum Kihimbwa. Alienda kupiga mbizi ile, unaweza kusema hivyo, mbele ya mlinzi Hamis Ibrahim, na mpira umeingia kwenye kamba. Mabao wanaondoka tena Mtibwa. Kihimbwa kaiweka tena Hamada! Hat-trick! Hat-trick kwa Ibrahim Hamada Ilika. Anaambia joeni, joeni. Ah! Bao la nne kwa Mtibwa Sugar. Jukwani wanasema sasa tumemaliza kazi. Wachezaji wa zamani wa Mtibwa, Salum Swalikusi. Ah! Kama anatoa ujumbe hivi Monja. Kwa kweli leo Ibrahim Hamada Ilika aliyokuwa nzuri kweli na Salum Kihimbwa, akamwangalia mlinda mlango Hamisi Saif, akaiweka kambani upande wa kulia wa mlinda mlango Ibrahim Hamada Ilika. Miongoni mwa mabao mazuri anafunga leo Ibrahim Hamada Ilika.
Ulimboka umetoa sare katika uwanja wako wa nyumbani. Hii ina maana gani hasa kuelekea katika mchezo wa pili?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama, vijana wangu wametoka wakiwa na afya njema na tulichokipata ndio hiko ambacho kimetokea. Kwa hiyo mimi nasema ni sehemu mojawapo ya mchezo, ni kujipanga kwenda kuangalia mechi nyingine ambayo inakuja kule nyumbani. Yote kwa yote, mimi nawapongeza vijana wangu wamepambana.
Wamepambana kwa sababu tunacheza na timu ambayo tayari ina experience kwenye ligi kuu, kwa hiyo na vijana wameonyesha kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza, kikubwa ni kwenda mazoezini, kurudi mazoezini, kwenda kutrain tena vizuri kwa ajili ya mechi ya marudiano.
Umecheza na Coastal Union, umeiona Coastal Union mkicheza kwa pamoja kuelekea mchezo wa pili hapa, wote mmetoka sare, na maana hii mechi ni kama bila bila. Unawaambiaje wana Mwanza wategemee kuiona Pamba msimu ujao ligi kuu baada ya miaka mingi kuikosa?
Wana Mwanza waendelee kuwa pamoja na timu. Bado mechi nyingine moja marudiano, kwa hiyo mimi nasema bado tuna nafasi kubwa sana kwa sababu kwenye mpira lote inaweza katokea. Kwa hiyo mimi naomba tu wawe karibu tena na timu, wasikate tamaa, tuendelee kupambana kwa ajili ya mchezo tunarudiana.
Shukran.
Asante sana.
Ulimboka Mwakingwe huyo kocha mkuu wa timu ya Pamba Sports Club, lakini upande wangu wa pili ni Juma Mgunda. Mwalimu, umetoa sare ugenini, hii ina faida kwako ama?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilisema awali kwamba mechi hii itakwenda kwenye planning sana, kwa sababu ni mechi inataka matokeo. Kwa hiyo yote kwa yote nishukuru kwa matokeo tuliyopata. Nishasema toka mwanzo tunacheza na Pamba, timu ambayo kwenye daraja la kwanza imefanya vizuri, wamejiandaa vizuri kwa kucheza playoff. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo imekamilika. Kwa hiyo kupata sare hii ya goli 2-2 inaonyesha kabisa jinsi gani mechi ilivyokuwa iko ngumu. Kwa hiyo tunaweza kujipanga na mchezo wetu wa pili ambao itakuwa ni tarehe 24 kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata matokeo. Tumewaona Pamba, nikiri kabisa nilikuwa sijaona Pamba kucheza zaidi ya kuona kama wamefanya mazoezi, lakini mwisho ni kwamba kuna mazuri ya kwao tumeyaona, tunaenda kuyafanyia kazi, na kuna mapungufu ya kwao ambayo tumeyaona pia tunaenda kuyafanyia kazi, ili tuone katika mchezo wetu ujao yale mazuri ambayo tuliyafanya tukasema tukapata goli mbili tuiendeleze ili tufanye vizuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yalisababisha mpaka sisi kuanza kupoteza goli mbili tukayafanyie kazi ili katika mchezo unaofuata tufanye vizuri na tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Ni dakika 90 pekee zimebakia hapo tarehe 24 kuamua Coastal anabaki ligi kuu ama anashuka daraja la kwanza. Wanatanga unawaambiaje kuelekea mchezo huo?
Ni kama nilivyosema kwamba kazi ipo. Hichi ni kipindi cha kwanza kimekwisha, kipindi cha pili tunaenda kucheza nyumbani. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kila mmoja aone kwamba mechi ina umuhimu kiasi gani. Kubaki daraja kuko mikononi mwetu sasa hivi. Sisi kama technical bench na wachezaji wangu, uongozi kwa ujumla, wanatanga kwa ujumla wao na wanachama wake, basi twende tukaone jinsi gani ya kufanya wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo ujao na mwisho wote kusalia kwenye Premier League.
Shukrani mwalimu, nakutakia kila la heri.
Asante sana, tuko pamoja.
Juma Mgunda huyo mwalimu mkuu wa timu ya Coastal Union akiweza kuelezea dakika 90 za mchezo huu jinsi ulivyokuwa, pamoja na kuelekea katika dakika 90 za mchezo ujao hapo Julai 24 katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga, ambapo mshindi wa kwenye mchezo huo atapanda moja kwa moja ligi kuu soka Tanzania bara akiwa ni Pamba, atapanda akiwa ni Coastal Union, atasalia kwani.